Kuja kutafuta wewe, sema ngoja kidogo kwanza, nifanye mawasiliano na nyumbani na nini, usikonde mimi hata kwanza nikapajua unapokaa. Nikamwambia usijali, mimi nitakuja kukufuata. Nikawa sasa mimi ninamkimbia dogo.
Mm.
Nikawa ninamkimbia dogo, akisema tukutane leo hii, nikawa sasa mimi namkimbia yeye mwenyewe. Sasa dogo hali imeenda sasa, ikabidi tena aanze tu kuwa anafanya biashara huku tena anameki hela tena, sijui unanielewa, huku anameki hela anafanya mambo yake.
Mm. Mm.
Dogo sasa akaanza mpaka kuanza kuvuta bangi.
Yes, dogo mdogo mdogo anaingia sasa.
Dogo akaanza kuvuta bangi, kaanza kuvuta bangi, sijui umenielewa vizuri mimi sina hili wala lile. Yeye sometimes yuko maskani na nini, vimetoka vitu vya skanka nini. Dogo ndo bangi alipojifunzia kule South Africa. Mpaka leo hii anakula bangi, lakini bangi kajifunzia South Africa, na ilikuwa sio future yake wala malengo yake kwamba atakuja kuvuta sigara au bangi. Sijui umenielewa vizuri. Alipoanza mdogo mdogo, siku hiyo mimi nikaja kusikia wewe bwana, maana nilikuwa nikifika pale nauliziaga bwana, yule mdogo wangu yupo bana, naambiwa sasa hivi mdogo wangu mwanangu sasa hivi anagonga bangi. Nilivyosikia nilimind nitaka pale nifike kwanza nikate nifunue afu ndo nimpe somo. Sijui unaelewa vizuri ndo nimpe somo. Kwa sababu mimi najua ni kiama yeye na mwanzo wenyewe ndo naujua. Sijui
Vya wenyewe watu ukivianza kutoka tabu.
aha we
Kwa kasema kwa ikifika wale nikiona funika funua.
yaani nilitoka kwa gazabu huko, nimetoka zangu kwa gazabu huko, nikasema yani huyu kashaanza kuvuta bangi, nikawa nani namfuata na gazabu zote.
Eh,
Nikifika pale kwanza nikate nifunue afu ndo nianze kumpa risala. Sijui umenielewa vizuri. Kweli mzee, nikawa nimetoka huko na gazabu zangu, nishaambiwa sana yeye anavuta vuta bangi pale, anaanza kula kula bangi kinyeme.
eh,
Nikafika pale nikamwambia afu wewe unakula bangi. Sijui wewe, nikamwambia bwana nitakuzingua sasa hivi. Sijui unanielewa vizuri. Nitakuzingua sasa hivi afu nitakata nitafunua na wewe bosi wako aliyokupa ile booster ile. Sijui utamlipa vipi. Yaani mtachukua na mazingira yenyewe yote, yaani nitakuzingua nikamchenjia. Sijui umenisoma vizuri. Na mwenyewe wewe bwana blaza bwana da, mimi kweli ndio bwana nagonga bangi. Nikamwambia sasa ni mwanzo na mwisho bwana. Mimi bangi bwana sitaki uvute. Na sio bangi tu kwa sababu sisi wenyewe tulianza anza kwenye bangi masiala mpaka mwisho wa siku tubwi tumeingia kwenye unga, kwenye balaa lenyewe, kwenye kiama chenyewe.
kwenye unga.
Sasa na wewe ukianza anza ndumu ndumu hizo bangi bangi, mwisho wa siku utasema uelewi uelewi, mwisho wa siku utakuja kuingia huko huko. Hiki ni kiama, umeniona vizuri? Au unavyoona mimi ninapokujaga sometime moja wewe na wakaba, muda mwingine nawachukulia madawa nini, unaona mimi napenda ni ile sasa ndo mwani na arosto na nini, ile ndo haina jinsi, ndio nao niambii kitu. Na wao wenyewe washanichoka yani.
Hiyo kuna story moja ya Steven Seagal alihadisia, kuna mtu nini kule South Africa, mama alikuwa anampa mwanawe madawa ya, yani anampa pesa kwenda kula madawa, mama mzazi.
South Africa mzazi mwenyewe anampa mtoto wake akavute.
Siwezi sasa kuhadisia sasa. Sasa imefika kipindi yule baba akakasirika, akasema leo usimpe mtoto madawa, tunamharibu, usimpe hela. Sasa yule mtoto akawa anampenda mwanawe, lakini atafanyaje? Baba akashamwambia ukimpa mimi nitakupiga. Kwa hiyo yule mama siku hiyo akakaa kama hivi sitting room, akaambia bwana, mimi leo siwezi kukupa hela, babako amekataa. Mama, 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 mama anaambia ni mama, najisikia rosto.
Najisikia vibaya, yani hali ambayo anaojisikia yule mtoto pale noma, ni vibaya.
Anaambia mama, hii hali najisikia vibaya. Mama, huu ni arosto mama, arosto mami, mami arosto mami.
Ya tena warangirangi hao ndio ya sawa sawa.
Warangirangi, ni mrangirangi wanaambia arosto mami.
Ya.
Mami anaambia hakuna leo, sikupi leo chochote leo. Yule mtoto anashangaa pesa ziko ndani, lakini ajisikia arosto mwanangu.
Mwili wote unauma
Mtoto kaingia ndani, mwanangu kaenda kuchukua chuma, kaja kampa moja tu mama yake, ba kichwa chini, mama kafa.
kichwani.
Mtoto akachukua hela kaenda kuvuta, afu kaenda ke polisi, kasema nimeua.
Kaenda kuvuta madawa.
Basi ndo akakutana na Steven Seagal jela, ndo akadisia, lakini dogo baadaye akawa mtu mstaarabu fresh, lakini kashamua mamake kwa sababu ya rosto ya madawa.
Kashamua madawa arosto mbaya wewe. Bwana arosto mbaya. Arosto unafanya vitu afu baadaye unakaa unaona da. Bwana hivi ni mimi kweli ndo nimefanya vile? Madawa yalivyokuwa nuksi, yalivyokuwa yani nuksi sana.
Nuksi sana. Tuendelee, eh?
Noma. Basi mimi baada ya kuja kumpiga biti dogo na nini sijui unanielewa vizuri, nikampiga biti dogo na nini bwana, usije ukaingia bwana, nikaona mpana risala nini si unajua, nikamwambia kabisa usione muda mwingine unasikia bwana nimekuja kuwakaba au sometime moja yule anakusikia.
Mm. Mm.
Si ashakwambiaga, maana kuna muda mwingine anakuwaga anapiga story, kumbe yule brother yako yule mimi ashakujaga hapa akachukua booster, yani nikivurugwaga mzee baba na rosto zangu.
Mm. Mm.
Sijali hii nini, yani sielewi.
Uelewi kitu yani.
Uniambie kitu chochote nikakuelewa, na sielewi chochote, sielewi kitu. Lolote linalokuwa mbele yangu nafanya.
Madawa yalivyokuwepo hatari, yalivyokuwepo nuksi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa wale wengine wabongo wengi shawakabakaba sana mpaka wakanitungia sasa kiparatuni. Sijui unanielewa vizuri? Kiparatuni siku hiyo sasa wakataka kunifuata kule kule kipolini kwangu wakanitie moto. Sijui umenielewa vizuri, wakanitie moto. Sasa siku hiyo mzee, siku ya kwanza wameenda kule wakachoma kile kibanda chenyewe, walifikiri na mimi mwenyewe nipo mle ndani. Maana sometime moja nina tabia moja, nikishachukua madawa yangu naenda najipigia kule, labda ile nanunua ugali na nini, naenda kulia kule kule, afu naingia zangu ndani kwenye kimchondoro changu huku nakula vitu vyangu. Sasa mpaka ziishe.
Nafahamisha mpaka ziishe.
Sometime moja nachukua hata booster mbili tatu za kete 50 50, basi navuta mpaka nakuwa tika tika kabisa, yani ndio madawa anavuta hivyo. Sasa ile mwisho wa siku, siku ya kwanza wamekuja choma kibanda chenyewe. Mavumba ilikuwa sipo. Nakuja mzee, nakuta kibanda moshi tu unatoka. Kaona okay, hawa watakuwepo wananchi hawa. No sweat, kwa sababu nina bifu nao, twende tuishi, tutaishi, tutafika. Kwa hiyo nikawa naishi yenyewe kimachali, za nyingine silali. Muda mwingine natoka naenda zangu kulala kwenye pale Mandela Bridge huku hii White House, Mandela Bridge hapa hii, kwenye bridge ile pale naenda kulala juu maji, afu mimi nalala kwenye kimsingi. Yaani maji yanapita hapo kabisa unayaona.
Mm.
Maisha tunayoishi huko mzee baba sio poa. Yaani mkanye mwanao noma. Umeona sasa mzee? Siku hiyo sasa dogo akaniambia bwana da blaza, mimi nilikuwa nimekuja kukufuata nyumbani bwana huko hivi na hivi na hivi, mzee huko anaumwa, sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana mimi siwezi kwenda Bongo hali kama hii bwana, hapa habari za kwenda kuchorana huko mimi siendi bwana.
Kama hii
Afu isitoshe hapo yenyewe mwanangu na mtoto wangu nimemwacha huko, ndio kwanza yeye kamezaliwa. Afu sasa niondoke tena niache damu yangu na nini, inakuwa sio kweli.
sio kweli.
Kwa hiyo kama hivi nifanye mpango wa nini ile ili kutaka tuende zetu Bongo kwanza tupitie pale, nimpitie familia na nini, nimtongoze yule bibi kama hivi tuende naye wote Bongo kama atakubali. Basi dogo sasa siku ya kwanza akapanga nimfuate pale anige nauli niende nikamchukue yani nikampange yule bibie kule nimjenge ili kama vipi tupange safari wote twende Bongo.
Bongo.
Kweli. Bei gani dogo akaniambia bwana wewe nipitie hapa nitakugea ndio 2000. 2000 nini utafanya mpango utaenda na split kule, ukishafika kule utaongea na bibi akikubali nini mtakuja huku. Dogo sasa ilifikia hatua akauza uza madawa mpaka akaanza kuchukua geto lake mwenyewe. Sijui umenielewa?
Kashanogewa tayari huyo.
Kashanogewa na hapo tena yeye anakula bangi tu, akawa kweli ana kimeki, anakichanga bangi tu, sometimes anavuta bangi za hadi 50 tu kwa siku, hela nyingine yote anameki.
Mm.
Umepata sasa, umeuza booster 3 4, unajikuta kwa siku una meki hata randi 500, 700. Hela nyingi yani ukipiga mahesabu kibongo bongo, si unanielewa? Na hiyo ni raia wa kawaida tu, ni sipawa mdogo mdogo tu ambaye fresh tukaingia nini tunaanza kumpa booster. Kwa siku anaweza kauza booster zake 3 4. Kwa hiyo unajikuta yeye ana meki tu, akaanza kumeki kameki, akawa sasa akaanza kuchukua chumba chake mwenyewe. Katoka tena kwa masela. Sio walikuwa wana share share ghetto na masela nini, wanalipia kodi wanalipa kodi kwa kuchangishana.
Mm. Mm.
Sasa akawa anatoka anajitegemea vile. Akawa tena sasa habari za kunifanyia mimi mpango kurudi Bongo tena yeye mwenyewe akawa kasa wela tamu tena.
Mm.
Akawa tena anaanza kuuza booster yake mwenyewe, maana anachukua kazi mwenyewe anauza, sio tena kazi za ule bosi wake alioanza kumpa.
Mm.
Umeona ni madawa hela yake ilivyokuwa nuksi na tamu. Sio umenielewa vizuri?
Mhm. Nimekusoma mwanangu.
Dogo sasa akawa sasa yeye tena hatumwi na yeye mwenyewe sasa anajituma mwenyewe.
Mm.
Ila alipotoka hapa hakutegemea kwamba atakutana na hivyo vitu wala atauza, yani
Hakutegemea kama atakuja kuamuza madawa.
kuja hakutegemea.
Mm.
Ila kutoka nakakuta kule mchongo na mteto ndo ule ndio haina jinsi, ikabidi na yeye mwenyewe aingie sasa aanze kuuza.
Mm. Madawa ni hatari bwana.
Noma, usiatimbe.
Tuwe makini sana na familia zetu.
Yaani tuwe makini kidogo, ngoja kidogo.
Haya, sawa. Haya jamani, wakati TYRESE anaenda kujiweka sawa kidogo, na sisi tunaendelea pia. Watu wa TikTok, akaunti yangu hii ni mpya ya TikTok pia mnaweza pia mkatufollow kwenye hii akaunti ya TikTok, na pia kule kwenye YouTube tunatumia jina hili la Bab Seif. Njoo kwenye YouTube uweze kusubscribe pia, na watu wa YouTube pia moja kwenye TikTok pia jina ni hilo hilo la Bab Seif, mtanipata kwenye TikTok pia. Mkiingia kule msisahau pia kutufollow, maana akaunti hii ni mpya ya TikTok. Ile akaunti ya mwanzo waliweza kuiban, walichukua.
Wenye TikTok yao, kwa hiyo aliban. Kwa hiyo sasa hivi na akaunti mpya ya TikTok ni hiyo ya Bab Saif. Ile ya mwanzo ilikuwa ni Bab_Saif, lakini sasa hivi ni Bab Saif ya kawaida tu. Kwa hiyo njoo kule uweze kujoin pia kwenye TikTok. Na watu wa TikTok pia msisahau ku like pia na kushare video zetu pia mzichukue mshare kwa watu mbalimbali. Wakati bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyreese tunapiga stori za maisha ughaibuni, na kipindi chetu kinakuaga kama leo tukiingia live, kesho tunapumzika, kesho kutwa tunakopo live kuanzia mida ya saa 9, lakini leo tulichelewa kidogo kuanza live pia. Kwa hiyo mtufuatilie kwa ujumla kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, kwenye YouTube na pia kwenye TikTok pia, kwamba tunaelimisha jamii ya Kitanzania kuachana na madawa ya kulevya, na pia hawa waraibu ambao waliopitia katika hayo maswahibu ya kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya ilitokana na bangi tu. Mtu anavuta bangi tu, kama hivi mmemsikia hapa anasema kwamba mdogo wake aliposikia anaanza kuvuta bangi alikasirika kwamba mdogo wake kwa nini avute bangi, na kwa sababu yeye mwenyewe aliingizwa kwenye madawa ya kulevya kupitia bangi na ule mwanamke. Kwa hiyo vitu kama hivyo tujihadhari sana na vijana wenzetu ambao wengi mnaochipukia sasa hivi, mnaona mkivuta sigara mnajiona nyinyi ndio wakubwa, au mkivuta bangi mnajiona nyinyi ndio mshakuwa, vitu kama hivyo. Maana kuna watu wengine sasa hivi wakianza kuvuta bangi wajiona wao washakuwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba hayo ni vitu ambavyo vya kitoto. Kujiona mtu ushakuwa kuvuta sigara au bangi unajiona yeye ndo mwambafai nini, vitu kama hivyo sio vizuri.
Sio vizuri, uachane navyo kwenye jamii.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuja kuingia ukaja kujikuta kwenye madawa kama ndugu yetu Tyreese, sigara
Kwenye madawa. Mwingine anaweza akakuwekea kuna hizo hizo sigara yenyewe akakuwekea hata madawa pasipo wewe kujua hawa marafiki.
kujua ya.
Kwa hiyo muwe makini. Yaani in short ni vitu kama hivyo. Umenisoma bwana? Yeah.
Tuendelee.
Umeona sasa? Basi sasa mdogo wangu sasa pale yeye akawa na kichanga kwa dhumuni yetu sisi ili tuje tuweze tubongo.
Kwa hiyo alikupa ile randi 2000.
Adogo sasa akanigia kwanza randi 2000 niende nikamwandae bibie nini nimpange na yani ili ajue apate jibu moja kama tuna safari ya watu watatu na yule bibie ya kwenda Bongo kweli.
Bongo.
Mimi nilipochukua ile hela mwanangu tap, nikaipanga kweli safari nikaenda na ile split. Nilipofika pale na ile split nikamkuta yule mama aliyekuwa anaishi na watoto pale. Nilipomkuta pale nikamuulizia, akaniambia bwana yule ndugu yako ambaye alifungwa kuna hela kidogo tu inatakiwa, umeona bwana, nasema yule pale hana ndugu hapa, hana wadhamini, hana nini, lakini ikipatikana 20,000 anamwaga, umeona bwana, anamwaga hiyo 20,000 anatakiwa akimwaga, anatakiwa arudishwe kwao, maana hatakiwi tena hapa. Umenielewa vizuri? Yani wanted in short. Kwa akimaliza kifungo chake tena hatakiwi tena South Africa.
Na akifunga miaka mingapi?
Hapo sasa ilikuwa bi mkubwa nimemuulizia, anatakiwa afungwe pale miaka 20. Miaka 20 ndo anatakiwa afungwe hapa. Kwa hiyo sasa inakuwaje bi mkubwa? Nikamwambia bwana, nyinyi mkipata randi 20,000 randi tunamshughulikia, kuna watu hapo watamshughulikia yule pale atamwaga. Nikaona hapa sio kweli, mimi mwenyewe hela hiyo sina. Mwanangu hapo tena si ndio inabidi asugue tena. Haina jinsi tena. Nitafanyaje? Maana pale inabidi nikubali matokeo.
Achuzi tena.
Achuzi tena da, lakini roho inaniuma mwanangu, roho inaniuma kama vile yani roho ilikuwa inaniuma kweli kama ndugu yangu wa damu, si unajua zile, lakini da haina jinsi yani.
Sasa wangu si ungeponda sasa wanangu.
Hapo nikawa nafikiria uponde tena uteja nao ukikolea unafikiri vipi? Nguvu zinapungua appetite na yani una lose focus, unajua zile uteja ukikolea. Sometime moja mwanangu yani noma, yani siwezi kuhadisia sana. Ngoja tu tuendelee na tulipoishia hapo.
Ehe.
Nafika pale sasa nikampanga panga yule bibi bwana, ikawa hivi tuanze tu Bongo, sijui umenielewa bwana, mdogo wangu anakuja hapa kuna hela nini ile. Oh bwana mimi sitaki na nini nirudishe kwetu. Nikaona no sweat. Mimi nikamgea buku sasa pale. Mimi si nilikuwa na 2000 nikapanda gari pale, nilipopanda gari pale ikawa imebakia nauli kama buku 200. Mimi nikamwambia bwana shika buku ili hapa ili kama inawezekana nini we jichenge. Sijui si unataka kwenda Bongo wewe kama wewe jichenge.
Umewahi kwenda Bongo.
Yule mtoto sasa akamwacha pale. Akamwambia basi baridi mimi naondoka na kuachia mtoto hapa. Utajua mwenyewe. Mizai babake umekuja na yeye mimi nilikuwa nakusubiri tu wewe mwenyewe uje tu basi. Ndio nilikuwa nasubiri mimi nije. Kweli nafika mimi pale akanibagia mtoto mwanangu akapanda zake basi karudi Swaziland. Mtoto nimebaki naye pale. Sijui mimi nisoma vizuri. Basi mimi nikampigia simu dogo sasa. Bwana dogo, bwana nikampigia simu sasa dogo, bwana dogo hapa mimi nishaachiwa.
Mtoto kirangi rangi tena wewe.
Nishaachiwa mwanangu mtoto hapa, na sielewi hapa inakuwaje. Nikamwambia bwana yule bi mkubwa, yule bi mkubwa aliyempokea sasa, maana pale nikaona namuita sasa kama mama, si unajua zile bwana mama tunafanyaje bwana? Bi mkubwa akaniambia sikiliza, mimi hapa itabidi nimlee hapa, kama vipi twenzetu pale shosholiweka nini, tutamwandikisha nini, atakuwepo anaelewa pale shosholiweka, umepata hela nini, unakuwa unakuja kumuona kama vipi, hata yeye mwenyewe siku akija kumuona.